Bwana, mimi naitwa Mbunda BM kabisa na mtazamaji wa Mwananchi Digital. Tuko na exclusive interview ya kufunga mwaka 2021 kuelekea 2022, na leo niko nyumbani Clouds kabisa hapa. Nimekuja kuzungumza na moja kati ya watu ambao wako vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni balozi wa makampuni kadhaa, lakini pia ni mume, lakini pia ni baba wa familia na vitu vingine vingi na vyeo vingi sana. Niko na Mwijaku. Mzee, nakwaje?
Safi, mambo vipi bwana?
Eh bwana, kama kawa.
Kwema kabisa eh?
Safi. Cha kwanza ambacho tutamani tuzungumze, mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka gani kwako?
Kwanza naweza nikasema mwaka 2021 mimi kwangu inabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimshukuru Mungu kwa sababu kwa namna mbili, vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeviomba katika imani yangu, nafsi yangu, nilipiga goti nilimwambia Mungu anifanikishie 1 2 3 4 5, nimevipata. Kikubwa nilikuwa natamani kupata mkataba Clouds, nimepata mkataba Clouds, lakini kikubwa kwa nimepanga kupata endorsement za makampuni kadha wa kadha, nimepata endorsement. Lakini lingine nilikuwa napenda kufanya kazi ya vile vitu ninavyovipenda, na sehemu zote zimefanikiwa. Lakini zuri zaidi ambao kwangu limeleta faraja kuwaona wasanii ninaowapenda wanafanya vizuri. Kitu kilichonifurahisha kwanza kuona Harmonize anavuka boda, anafanya show za kimataifa na anafanikiwa. Kumuona Ibra anafanya show yeye kama yeye anafanikiwa, karudi nyumbani kapokewa kiukubwa, na sasa hivi ameenda Shinyanga, amepiga Tabata. Zote show zake zimefanikiwa, ambao zote nilikuwa naviomba katika maisha yangu. Nilikuwa nasemaga siku zote msanii ninayempenda basi avuke boda aweze kufanikiwa. Alikiba nilikuwa naomba sana katika ujana wangu, wakati niko naye karibu, atoe album ambayo itakuwa pendwa kwa Afrika, Tanzania na dunia kwa jumla. Na kweli ametoa album, nimshukuru Mungu, album imekuwa nzuri. Kwa hiyo kuna vile vitu vizuri vyote ambavyo nilikuwa navitamani vimefanikiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mwaka 2021 ni mwaka ambao Mungu kama amenibariki.
Yes, umepata endorsement nyingi sana, lakini pia umeonekana sehemu nyingi sana.
Sana sana.
Kiufupi tuseme umekuwa nyota wa mchezo.
Nimeumaliza mwaka kwa kishindo.
Nini siri ya hiki ambacho tunakifanya hapa? Nini siri ya kwa nini watu wanakuona wakiangalia wanamuona Mwijaku? Kwa nini watu wakiangalia kwenye endorsement wanamuona Mwijaku? Kwa sababu kuna watu wengi wanafanya vitu hawapati endorsement, hawaonekani kama ambavyo wanaonekana wewe. Labda tuwaibie madini kidogo kutoka kwako. Nini siri?
Mimi niwaambie, kwa kumekuwa na maneno sana mtandaoni, oh, Mwijaku na kofia zake, Mwijaku na hichi, kila mtu anaongea. Lakini niwaambie, nisiwafiche. Yaani katika maisha chochote unapokutana na mtu, watu wengi tunakutana na watu, unajua connection, unaweza kupata bahati unakutanishwa leo, unakutana na mtu kama Joseph Kusaga, tajiri Joseph Kusaga, bilionea Joseph Kusaga. Joseph Kusaga ana nchi namtegemea watu kama wale. Lakini wewe ukipata nafasi ya kukutana na Joseph Kusaga, utaadi ni kitu gani kwake? Unajua unapokutana na mtu siku ya kwanza ndio mtu anaweza akakuvalue au asikuvalue. Vijana wengi katika maisha yetu ukutana na mtu kama Joseph atataka kuomba 500,000, milioni. Kwangu mimi ni tofauti. Mimi ninapokutana na mtu naangalia opportunity. Naangalia anafanya kitu gani. Na add value kile anachokifanya, afu naomba kuwa historia ya kile kitu anachokifanya. Muda mwingine naweza nikasema shule imenisaidia sana. Shule imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mimi napenda sana kupeleka mawazo ninapokutana na mtu, kumshauri jambo katika kile anachokifanya. Kuadi jambo langu dogo kile anachokifanya. Kwanza nampongeza kwa kile anachokifanya, kwa mafanikio yake, lakini namwambia kwa jitihada unazofanya, ukiongeza hichi na mimi nikitia nguvu hii utafikia mbele zaidi. Kwa mtu baadaye akirudi anakaa anaangalia Mwijaku aliniambia 1 2 3 4 5. Ataliwaza tu. Hivi ni kweli Mwijaku anaweza kusababisha mimi nipige hatua? Kwa hiyo nakwambia lete mawazo yako, lete concept note. Unaandika concept note unamtumia. Akiangalia hata moyoni mwake anaweza akakukataa, lakini moyoni mwake atasema ah, Mwijaku ni mtu. Lakini sijamwandikia message naomba 500,000, naomba milioni. Vijana wengi wote hao unaona, wote hao unaona. Mimi sikufichi, mimi nakaa na matajiri wote. Mimi nashinda na Freddy, Joseph Kusaga, Barbara, Try Again, wao wote nakaa nao, viongozi wa serikali. Nikiwauliza mnakutana na watu kama mimi, wanakwambia Mwijaku mbona wewe sio kama wale? Tukimaliza tukiondoka nao tunaomba 500,000. Unafikiri Fred kwa nini alimpunguza Baba Levo? Wewe unapiga simu asubuhi baada ya kumjulia mtu hali au kumuuliza biashara zinaendaje, umejipangaje, unampigia simu unamwomba 500,000. Of course ni hela ndogo kwa mtu kama Fred, lakini anawaza, yani kwa nini nikupe 500,000 asubuhi? Unanipigia simu unaomba 500,000. Wewe una matatizo, mimi nina matatizo. Unajua watu wengine wanawaza kuwa mtu ukishakuwa tajiri basi una matatizo. Mtu kama Fred ana matatizo yake, ana vitu vyake vinakwama. Msaidie kuwa sehemu ya solution yake. Hela itafuata. Yule sio mtoto, umsaidie kwenye jambo lake, umpe mawazo mazuri asikupe hela. Lakini sasa unakuta mtu anafika anaomba hela. Naomba 500,000. Naomba kiasi fulani. Lazima atakupunguza. Na ndio maana ukiangalia Fred kuna watu wengi sana akawapunguza. Kwa nini ampunguzi Mwijaku? Wewe ujiulize.
Sasa Mwijaku, Tuna
Siri ni hiyo tu, ni kuwa yani unapokutana na connection basi add value kwa kile kitu anachokifanya yule mtu. Ndio maana nasema ukipata nafasi ya kwenda shule nenda kasome. Na ukikosa nafasi ya kwenda shule usijirutie. Jiongeze tu. Unapokutana na mtu, unapokutana na mfanyabiashara, unapokutana na mtu yote, jaribu kuonyesha uwezo wako katika jambo lake. Wewe ulitegemea mimi nitafanya kazi na mkuu wa mkoa Amos Makalla? Ulitegemea? Kwa swala la usafi nimelibeba lile. Kwa hiyo nimeona mkuu wa mkoa na jambo lake linataka kitu gani? Linataka wadau. Kwa hiyo nilichofanya mimi nimemuomba barua. Ulimsikia mwenyewe anasema mimi nilimuomba barua, nikamwambia barua ngoja nikuletee wadau. Hivi leo mkuu wa mkoa akikaa akianza kusema kuwashukuru watu atakosa kunitaja? Kwa sababu tayari imemfanikishia jambo lake kwenda. Lakini ningeweza kwenda nimwambie mkuu wa mkoa naomba 500,000. Lakini hapana, nilichofanya nimemsaidia. Kwa hiyo katika maisha yake atakapoishi atasema no, kuna mtu anaitwa Mwijaku. Ana uwezo, ana upeo wa kuweza kufanikisha jambo lako kufika. Ndio vijana wengi tunafeli. Sasa nakuibia siri. Nakuibia siri. Yupo mtu nilimkutanisha, nilimconnect na mtu. Kitu cha kwanza nilichomwambia, nikamwambia bwana anaweza kuja ofisini, naweza nikaenda ofisini kwake bwana na mimi nishibe. Nikaona kabisa hafai.
anawaza maslahi.
Anaweza masali. Waza mtu utaadi mchango gani kufanikisha jambo lake. Kwa vijana wengi tunafeli hapo.
Naomba tugusie kitu kimoja. Umekuwa na madini mengi sana kuhusiana na vijana na namna gani ambavyo wanatakiwa wajiposition ili waweze kupata thamani ya kile wanachokifanya. Hatuhisi kama tunahitaji kuandaa kitu kama semina hivi ambayo wewe Mwijaku unatakiwa huwe ni sehemu ya hicho, ili tuwakusanye hawa vijana ambao wana fikra zilizo kushoto tuwarudishe wakae kwenye mstari.
Nilitamani kufanya hivyo kwa sababu nilishafanya hivyo kwenye darasa la fursa. Clouds walikuwa wanaendesha fursa, ilikuwa inazunguka mikoani yote. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu washereheshaji na wazungumzaji katika fursa. Nimejaribu kuzungumza sana, lakini baadaye nikajikuta sitaki kuendelea kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Sasa hivi madini yapo. Digital platform imeleta karibu elimu nyingi sana. Kwa sababu kama mtu anaweza kujiunga bando, kama mtu anaweza kuingia YouTube akaangalia tutorial nyingine au akaingia Instagram, zipo account unaweza ukazifollow zikakupa madini haya. Ethics za marketing, ethics za business development, kila kitu zinapatikana YouTube. Ukisearch tu, andika kitu chako, concept note ya kitu fulani, inakuja madini na kuja. Nikasema kwa nini mtu anaweza akaingia YouTube akaenda kutafuta umbea ambao mgumu na akaulipia pesa, lakini huyo mtu asitumie kuingia internet yake aliyojiunga kuingia kwenda kufuata madini.
Hatuhisi tatizo liko kwenye scratch, kwa maana ya kwamba ngazi ya chini ya yule mtoto anapozaliwa
Sasa mbona anaweza kusearch umbea na akautafuta?
ndio huwa amekutana nao kwenye maisha yake kila siku.
Sasa inabidi mwenyewe ajiongeze sasa, mbali na hapo asearch vitu vya maana vinaweza kumuongezea elimu. Kwa sababu mwisho wa siku unajua kukosa elimu sio chanzo cha kusema wala mimi nakufa maskini kwa sababu sina elimu. Ni uzembe. Unaweza kukosa elimu lakini ukaingia elimu ya mtaani ikakupa hatua. Mimi nakutana na watu ambao nimewazidi kielimu. Mjapata, lakini upeo wao mpana, unaona kabisa huyu anaenda. Wako watu nakutana nao upeo wao sio kama wa kwangu. Mimi upeo wangu mkubwa. Mimi naweza nikaa na mtu darasa 7 nikapretend kama darasa la 7. Na usijue kama mimi nina degree 2, ukajua mimi darasa la 7. Kwa sababu napenda kuishi na mazingira. Yaani ukibadilika hivi na mimi nabadilika hivi. Mkienda hivi na mimi naenda hivi. Kwa hiyo vijana wengi tumependa kufata umbea. Mtu yuko radhi kuulipia umbea upate, lakini hayuko radhi kusearch bwana mimi nataka kesho kwenda kuonana na mtu. Hebu niangalie mtu nikaongee nini. Zipo speech, zipo zinakaa YouTube unaziangalia. Unapokutana na mtu at the first time uongee nini? Uzungumze nini na umalize vipi? Zipo YouTube ukiingia.
Kwa hiyo tunathubutu kusema kwamba wazazi pia na nyie mna mchango mkubwa katika kutengeneza watoto ili baadaye waje wafike, wasifikie hatua ya kuja kufika kutana na watu wawaze maslahi, lakini wawaze fursa.
Of course nafasi ipo, lakini kuto kuipata isiwe kigezo cha wewe kulalamika na kuona kama hujapata opportunity. Mimi nikwambie kuna watu mimi unaweza kunichukulia hivi. Mimi kuna watu ambao walikuwa hawatamani kufanya kazi na mimi lakini wamefanya kazi na mimi. Wewe utegemea iko siku moja nitakuja kufanya kazi na Mwambino na Diamond. Lakini kaifuata elimu. Kama watu wakupiga kelele anao, ana Juma Lokole, ana nani Baba Levo, ana Aristote, wote wanapiga kelele wanarupuka. Kwa nini amesema lazima nimtafute Mwijaku? Sometimes kuna muda uhitaji urongorongo, yani kuna muda unahitaji shule. Yaani utamaliza vitu vyote, lakini kuna muda shule utahitaji tu. Yaani wengine wote unaweza ukawa na watu 100, lakini kuna muda utahitaji mtu mwenye upeo extra, yani ukaa ukazungumza naye kitu mkajadili kitu kikaenda. Kwa hiyo ndio maana akaja.
Ndio sababu pia tumeona fursa mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram pia nimekuona posti ambayo umemweka yule dada ambaye ana trend, wengine wanamsema vibaya, lakini wewe umekuja na ushauri mzuri Lakini pia nimekuona pia umemposti Zuchu na kumwandikia ujumbe mzuri. Hii inaweza kuwa ni sababu baada ya kuona gap kwamba watu hawapati madini, hawapati nondo.
Of course nimeona yani sasa hivi katika mitandao yetu ya kijamii watu wanabeza. Yani mtu akifanya kitu kibaya watu wanafanya as a comedy entertainment. Lakini hawajui yule mtu anapata. Kila binadamu wote tunakosea katika maisha yetu. Wote tunakosea. Kuna pengine wewe unakosea lakini Mungu anakuona, binadamu hawaoni. Yale unayakosea siku yakija kugundulika kwako pia watu watakutazama vibaya. Kwa watu wajue kuwa viatu walivyovaa vile by any means siku inaweza kuanguka kwa ndugu yako au kwako. Wewe kama yule utamwambia kitu gani? Utamkebei aone maisha magumu zaidi au utampa hope? Kwa mimi nilichofanya nampa hope. Nimempa hope yule binti, lakini mbali na hapo pia watu wanabeza Zuchu anaolewa na Diamond sijui na nini, tetesi zipo. Kwa hiyo nilichofanya mimi nimemshauri mtoto wa kike kuna namna ya kumfahamu mwanaume mwema katika maisha yako. Mwanaume mwema hapatikani kwenye mtandao wa kijamii. Mwanaume mwema hapatikani labda kwenye level fulani ya kipesa. Mwanaume mwema anapatikana endapo utamtanguliza Mungu mbele. Ukimtanguliza mbele Mungu atakupa mke sahihi. Mimi kila mtu alikuwa ategemea kama mimi naweza nikaishi na mke wangu kiasi miaka yote hii. Watu wanajua mimi mke wangu nimekutana naye kimtaani tu. Mimi nilimtanguliza Mungu. Nimwambia Allah ya Rabbil Alamin, na kwenda nataka mke wa kuishi naye. Mungu niongoze nipate mke ambaye nitaishi naye kwenye shida na raha. Mungu akanipa Alice the Cute. Na mimi nilikuwa natamani Mungu nipate mwanamke mzuri niwashinde wenzangu wote ambaye aniongoze nione pepo. Mungu amenipa mwanamke mzuri. Hakuna mwanamke mzuri zaidi ya mwanamke wangu East Africa. Ana akili, kasoma, ana shepu, ana sura, ana rangi, ana uzazi. Vitu vyote Mungu kampa. Wafikiri wengine hawatamani kuwa na wanawake kama wale. Ana staha, ana hofu ya Mungu. Nafikiri wengine wanatamani, anaweza akapata mzuri hana akili. Wengi wamepata wazuri hawana akili. Mimi mzuri na ana akili. Wengine ana akili sio mzuri.
Tukimalizaga kipindi interview yetu huwa tunachangamsha kidogo ubongo na tunakuwa na kitu kinaitwa kipi ni kipi. Tunakuwa na maneno mawili ambayo wanatuambia tofauti yake. Hivi tofauti kati ya nchi na taifa ni nini? Na taifa.
Nchi na taifa haina tofauti.
Kitu kimoja hicho.
Kitu kimoja.
Kitu kimoja kabisa Mwijaku.
Nchi na taifa, taifa la Tanzania, nchi ya Tanzania. Kitu kimoja. Kama umenipata shauri yako, mimi najua kitu kimoja hicho.
Bwana, shukrani sana kwa wale ambao wanatazama kupitia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mbunda BM, asante kwa kila siku tunakuwa pamoja. Nyuma ya kamera yuko Chief Bwela mpaka wakati ujao. Nchi na taifa ni kitu kimoja.
Nchi na taifa, naye tuambie, nchi na taifa lina tofauti? Kama ina tofauti comment hapa, nakuja kusoma comment mwanzo mwisho. Lakini mimi najua nchi na taifa ni kitu kimoja.